Pigwa na mtu kama huyu. Wahenga wanakuambia hivi, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na kosa kubwa ulilofanya ni kumpiga bro wangu wakati bado niko hai. Na ile jeshi linamilikiwa na mimi. Hatujaja kuongea kwa maneno, tumekuja kufanya vitendo. Sikizeni wauni. Leo tumekuja kufanya kazi kimya kimya. Kama nilivyowaambia, hamna kuua. Tunavunja vunja tu, au sio? Yeah. Ishi iko hivyo. Kwa
Wewe Daudi uko wapi?
Vipi baba, mbona mazoezi?
Babu leo vipi, mbona tizi asubuhi asubuhi?
leo niko mwepesi.
Ah?
Ngoma mbili nimetandika jana. Kajipendekeza Asha jana mchana. Nimepiga. Mwajuma mdogo wake na nani huyu? Huyu mjinga mjinga Roshi huyu.
Nani?
Huyo Roshi mjinga mjigo nimepiga usiku kucha mwanangu, nimemtoa chombo asubuhi.
Kwa hiyo ile watoto wawili kwa mpigo.
Kwa Roshi mjinga mjinga.
Wewe mwanangu ushasikiaga ile ndege wawili kwa mpigo?
Mmoja sio?
Oya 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 oya. Kishanuka wazee.
Oya vipi babu?
Kishano? Sasa
Chafua chafua chafua.
Sasa boy boy mbona amekimbia?
Wewe kausha.
Oya bro, kuna shida gani bro? Mbona asubuhi mpera mpera?
Jamaa Daudi
Hayupo. Yule yupo hapa, sema ondoka sasa hivi, hayupo vipi? Acha kutetea ujinga basi.
Kapitia.
Wa mwanangu kausha basi.
Ameingia kona hii.
Hivi wewe Daudi una matatizo gani?
Mama, kuna sehemu naelekea afu nikifika nitakupigia simu.
Lakini nakuona kama una shida.
Hamna, niko sawa. Nitakupigia simu sijali sawa? Nimesahau sweta.
Halo Daudi.
Hello?
Niambie vipi?
Uko wapi Maua?
Niko nyumbani, kuna tatizo gani?
Na matatizo makubwa sana, naomba nielekeze nije sasa hivi.
Yaani wewe ukiwa una shida ndo unanitafuta, ila ukiwa una raha wala. Afu mimi kwanza nishajua umefariki, kumbe uko hai.
Maua, naomba nisikilize, nikija kutuongea vizuri sawa?
Basi sawa, nipo kijiji kimoja kinaitwa Msimi, maeneo ya Mnarani, na ukifika ulizia kwa Mzee Ismaili.
Sasa nakuja kwa sasa hivi.
Haya, poa.
Hamjambo watoto wazuri.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Nataka niwaagize dukani pale kwa Mbulu mkaniletee sukari.
Madaudi.
Karibuni.
Daudi yuko wapi?
Daudi hayupo. Daudi katoka. Kwani
Madaudi nakuuliza na Daudi yuko wapi?
Daudi hayupo kaka. Kwani kuna nini?
Wewe. Unaweza kuniambia ulimwacha wapi Daudi?
Kwani kuna nini?
Wewe Daudi.
Daudi mimi nimeshakwambia hayupo huko.
Daudi.
Kwani kuna nini?
Kuna shida gani?
Mama Daudi, naomba uniambie Daudi yuko wapi?
Daudi mimi nimeshakwambia hayupo.
Wewe niambie Daudi yuko wapi?
Kwani kuna nini? Kwanza ungesema kwamba kuna tatizo moja mbili tatu.
Huyu kalala hapa kuanzia usiku wa jana mpaka leo asubuhi.
He?
Alafu nakuja namuulizia Daudi, naambia Daudi hayupo.
Kalala na nani sasa?
Mtoe Daudi.
Sasa haya mambo ilikuwa natakiwa mkae nyinyi wenyewe muyaongee. Ndio umuulize. Sasa unakuja hapa unaanza kuleta maloloso kwangu.
Kama unataka kujua mambo ya familia yangu mimi, hayo hayakuhusu. Mama Daudi. Yaani nakuhakikishia kitu hichi kimoja. Kama unataka amani ije kwa ajili ya mapanga, itakuwa hivi.
Wewe huwezi kunitisha kwa lolote, mimi nakwambia. Tena kwanza uniwezi. Uliza kijijini hapa. Yaani uliza mama Daudi ni nani? Mimi.
Siulizi na wala sitaki kuuliza. Sasa kama unamtuma mtoto wako aje achukue watoto wa watu na kuwachezea, tutaelewa hilo swala liendaje, sawa? Kwa twende nyumbani. Twende nyumbani.
Sikiza nikwambie, mkanye huyo mdogo wako na umwambie.
Sikiliza Mama Daudi, mimi nakwambia hivi, huyu mwanao Daudi, nyesi mmelikoroga, mtalinywa.
Wewe mimi siwezi kulinywa na huwezi kunifanya kitu chochote. Mdogo wako ni malaya. Kwa hiyo natakiwa mkae, ukae na mdogo wako ndio muyaongee.
Sasa subiri, utakuja kuona mimi ni nani. Nitajua nitakufanya.
Sikiza nikwambie, sio wapuzi. Kwanza huwezi kunihamisha mji wewe. Utanihamisha kila kutwa nzima umalaya malaya tu binti hapo nakuja kuniletea ujinga.
Sasa mimi nakwambia kama mimi ni Roshi, mnahama. Tutaona kati ya wewe na familia yako wapuzi nyewe nitakachowafanya.
Huwezi kuniambia lolote. Wapuzi bongo.
Sawa, tutaona kati ya mimi na wewe nani mjanja.
Sikiza nikwambie, lione ndio maana pensi pana utafikiri nyanyapuza. Unajua mimi nimeshangaa sana. Hivi tuseme huyo binti alikuwa anakuja kulala hapa?
Binti gani mama?
Mwajuma.
Mama kwa ile mimi hata sijui.
Unajua mimi nimeshangaa hivi mtu anaweza akaja akalala hapa mimi nisijue hata wewe.
Na kwa ile sijui mama.
Haya. Mahusiano basi ya Daudi na huyo Mwajuma unifiche. Je, ugomvi wenu nyie kati ya kakake na Mwajuma na wewe unatoka wapi?
Kwa ni ugomvi wetu wa kijijini mama, yani hahusiani na mwanamke.
Kwa sababu kakake na Mwajuma na huyo Mwajuma mwenyewe walikuja leo.
Rosha mkuja lini leo?
Ndio. Aya, Daudi naye ndio huyo kashakimbia.
Daudi amekimbia?
Ndio hayupo.
Daudi kakuaga.
Daudi amwage nani? Hata sasa hivi sijui aliko. Sasa nisikize nikwambie, wewe ni mwanangu nakutegemea. Mimi sitaki tena nisikie hapa kijijini au hapa ndani kwamba sijui mmegonganisha hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sitaki. Sijui unanielewa. Ninawategemea wanangu. Daudi naye nilikuwa nikikaa naye namwambia kwamba nawategemea. Eh? Na wewe tena nakurudia kwamba ninakutegemea. Sawa?
Haina shida mama.
Basi mimi ndio hicho tu nilikuwa nataka nikwambie.
Sawa, kuna msosi ndani.
Upo.
Sasa ngoja nikae.
Maua, yalionikuta huko ni makubwa sana. Wanakijiji wamenivamia, wamevunja maduka yangu na wakataka kuniua.
Hey, maskini, pole. Pole Daudi. Pole sana.
Nimeamua kuja kwako kwa sababu nakupenda.
Lakini Daudi, si unajua kwamba mimi ni mke wa mtu?
Maua, mimi na tumeanza mahusiano ukiwa tayari upo kwenye ndoa.
Ni kweli.
Hapa kwenye nilikuwa na mpango wa kununua kiwanja, nikajenga tukaishi mimi na wewe.
Kweli?
Kama nilivyokuahidi, utajiri wangu utatumia mimi na wewe pamoja.
Basi sawa Daudi, kuanzia leo mimi na wewe tunakaa hapa mpaka pale mamangu ataporudi. Alafu akisharudi tutajua ustaarabu mwingine, sawa mpenzi wangu?
Ndio maana nakupenda.
Basi sawa, ngoja nikakuandalia maji ya kuoga na chai, sawa? Jisikie huru.
Usijali.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mimi naomba tuongee kwanza. Hivi mwenyekiti, kuna haja gani ya hichi kijiji kuwa na uongozi eh? Angalia, mimi nateseka mdogo wangu siku nzima na kila siku naleta taarifa kuhusu Daudi hapa, lakini hamtaki kutuelewa.
Sikiliza nikwambia kijana, mbona umekuja umewaka namna hii? Kwanza salimia.
Nisalimie itanisaidia nini mwenyekiti? Eh? Laiti kama mdogo wangu mimi angekuwa ni mwanao, wewe ungefanya nini? Sasa nisikilize mwenyekiti, nikwambie kitu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa taarifa. Nachoenda kumfanyia Daudi huko, mimi ndo nitakayejua mwenyewe. Alafu na kitu kingine, tutaona sheria kama sawa.
Kwenda zako huko, sheria itakayotulalia ni wewe.
Sawa, sawa mzee wangu, haina shida.
Huna adabu, vijana wa siku hizi hawana adabu kweli nyie.
Sawa.
Kwenda zako huko na nini wewe?
Kumbe upo huku.
Karibu. Karibu kwenye jamvi. Umechoka mwenyewe.
Ndio naandaa masuala ya kupika.
Ndo naandaa saa 7 hiyo. Una njaa?
Ndio inaniuma kweli.
Kwanza pole na mchoko.
Sasa sikiza Maua. Mimi nawaza.
Wazo gani tena dada?
Unaonaje kama ukaachana mumeo tukaishi wote?
Wewe, embo subiri kwanza. Niachane na mume wangu?
Eh.
Kivipi tena Daudi niachane na mume wangu tu kirahisi rahisi hivi?
Ina mama wewe unipende mimi.
Daudi, kukupenda na kupenda, lakini kumbuka mume wangu mimi naye tulipotoka.
Hiyo sio sababu.
Sasa mimi naachanaje na mume wangu jamani?
Maua, kumbuka nishakwambia nataka kutumia pesa zangu mimi na wewe. Sasa ukiwa kwa mumeo kule tutazitumiaje?
Ni kweli lakini sasa namwacha vipi? Na angalia hajanikosea chochote kile Daudi.
Maua, wewe ni mwanamke. Kuhusu masuala ya kuachana tutajua baadaye.
Kweli. Afu wewe. Ushaanza mambo yako.
Hivi nikusaidie?
Unataka kunisaidia? Ah, basi sawa. Lakini Daudi
Ni au hutaki?
Hamna, sio kwamba sitaki. Mimi na wasiwasi sijui na wewe, sijui nini, hata sijaelewa bado.
Shoga, haya manywele machafu, fanya kuosha.
Shoga yangu ibidi nifanye mpango nizioshe. Maana siku ile maana kwa niniambia hivyo hivyo.
Lazima nakwambia tunafikiri utaolewa hapa kijijini.
Ah, hasa huyo bwana anakuja kuangalia nywele au?
Mama mwanamke usafi eh?
Aka.
Shauri yako. Oho.
Hapo hapo shoga yangu mimi kwanza nikuombea. Nimekumbuka shoga yangu. Unajua kuna mtu anaeneza sumu hapa kijijini. Asha. Shoga yangu Asha alikuja hapa kijiweni juzi shoga. Alivyokusema sasa.
Kanisema mimi.
Juzi hapa kaleta hapa umbea hapa kijiweni kwetu. Kasema umepata bwana shoga yangu, mnawasiliana naye, huyo bwana nasikia ana hela hatari shoga yangu. Sasa sijui bwana gani. Sikia sasa nikwambie.
Ngoja kwanza, mshaza, unataka tu nikusuke bure uondoke, unataka tu nipe umbea, si ndio?
Nisikilize mimi kwanza. Alafu huyo bwana nahisi mwenyewe anamtaka shoga yangu. Maana alikuwa nahisi yaani kuna mtu alimtuma amfanyie mpango wa namba shoga yangu. Kwa hiyo nahisi yaani kuna anakuzunguka.
Hebu sikiliza, sikiliza nikwambie. Yaani Asha ya kwangu anataka achukue namba za bwana. Asha huyu
Ndio hivyo shoga yangu. Asha huyo huyo ni mjua wewe shoga yangu.
anataka nichukulie mimi bwanangu.
Ndo naye ndo anatafuta namba sasa hivi. Usimwambia ana hela shoga yangu.
Mama ya Aisha, nitakusuka baadaye, naomba uniache.
Ha? Sasa subiri basi nikumalizia hata umbea.
Sikumalizie. Wewe unatosha.
Haya basi nipe chanua shoga yangu.
Shika hiyo chano unipelekee nyumbani na hichi kiti. Nakuja sasa hivi.
Sasa unaenda wapi na si uje? Ha? Yaani watu wengine bana. Aka. Kwa mtajua wenyewe.
Asha! Asha, naomba utoke huko ndani. Njoo hapa. Mwanaharamu usiokuwa na haya, nikakuona rafiki ukwambia mambo yangu. Tena unakuja unamtaka Daudi, sio eh?
Kwa hiyo umetoka kule mbio mbio, nikajua mtoto wa kike sijui leo kuna nini humu ndani kwa sababu ya Daudi.
Ulijua nini? Ulijua nini? Nikakuona best yani hivi kweli wewe kuiba namba za Daudi usiokuwa na haya mwanamke wewe?
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Huyo Daudi wako sidhani kama anaweza kaa mtamu kama asali kiasi kwamba nimng'ang'anie. Na ukiona amekuacha wewe amekuja kwangu, jua amevipata vya juu ya shuka upo.
Oho! Sikiliza nikwambie mama, Ipo kwako kujipendekeza, chukua namba ili iweje? Kuchukua namba ili iweje?
Mama yule ni jogoo. Kama ni wa kwako kweli saa 12 atarudi, lakini kama yule ni jogoo mtembezi kwangu ndo amefika.
Sasa sikiliza nikwambie, usijifanye una maneno na mdomo ukajiona mwanamke kweli. Kama mwanamke kweli ungekaa ungejituliza, jogoo lingekufuata. Mtetee unafuata jogoo la nini? Mama tulia, jogoo likufuate bibi, sio kulifuatafuata nyuma utakuja kuhara.
Kwa hiyo
Iliyoje? Sikiliza nikwambie mwanamke, utakuja kufanya kitu kibaya.
kitu kibaya mimi huyo? Asha mimi wakufanya kitu kibaya na wewe. Kitu gani?
Nitakuharibu. Yaani nitakupiga mpaka unyi na ukinywa napiga dia mavi yako mchezo. Una haya wewe.
Peleka huko
Naipeleka ndio mama, naipeleka kwa Daudi. Wewe sio kuhangaika hangaika.
Peleka huko mwana halala.
Naipeleka ndio. Wewe ni sasa na msaliti kama Yuda, wewe msaliti Bwana Yesu. Nyumba gani? Kibanda hichi. Unanilisha kibanda.
Tena upeleke, una haya wewe. Kibanda hata kwenu hamna hicho.
Nakwambia hivi mama, uniwezi. Wewe utakalika
Mwanaume gani wewe wa kuniumiza mimi? Una haya, achana na mimi. Peleka huko.
Kuchimba viazi hapa kijijini una nini wewe? Chafu!
Askari wangu. Ndio. Tumewaita hapa kwenye ofisi hii kwa taarifa tulizozipokea. Daudi hapatikani hapa kijijini. Kwa kazi iliyopo, naomba niwatume mtembee nyumba hadi nyumba, mlango hadi mlango, mpaka Daudi apatikane, mlete hapa kwa ajili ya kujibu shtaka.
Kuhusu hilo ndugu mheshimiwa, ondoa shaka.
Kuhusu hilo swala ondoa shaka kabisa. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, unatuachaje chaje hapo?
Hasa nyie kazi bado hamjaanza, mnahitaji posho. Hakikisheni mmempata Daudi, posho yenu mtapata.
Basi sawa.
Basi sawa mwenyekiti.
Kazi kwenu vijana wangu.
Kazi.
Haina shida.
Unafanyaje sasa? Tupo vitani, tulia, tulia.
Oya, kuna nini? Oya, shida nini?
Unajua sisi
Nyie ni wagambo, shida yenu nini?
Ni sawa, hujakosea, umepatia kidogo, lakini
tunaweza kumpata Daudi.
Daudi hapa hayupo.
Tunaweza kuingia ndani tumtafute tafute.
Nimwambia Daudi hayupo. Ndani mkafanyaje?
Tunaenda si unajua kuna ile kufanya nini wanaita research. Research. Research.
Mnaweza mkaondoka.
Huyu kijana anataka kufokea serikali.
Unataka kuwakia serikali?
Kutoka basi tukachome tu mboga.
Mboga gani?
Zozote.
Maana kwenye mnaromba. Sasa kwani ndio yangu hamjachukua?
Sasa kwani usije nayo? Bana wewe kaa tu hapa. Mimi sasa ya kununulia kuchota maji.
Amna diseni mambo ya kule mnadani.
Wewe ulikuwepo.
Sikia wewe, mimi nikwambie, mimi ndo niloona kila kitu. Shogangu, huyo Tony na Roshi. Walipigana.
Wewe, nakwambia. Yaani mimi yani kwanza nimekuwa
Wambea wa kijiji.
Ndo sisi.
Alafu wewe una mdomo wewe.
Baba, kwani wewe una mdomo?
Kwa hiyo unataka kuitukana serikali ama?
Serikali?
Chini ya mti.
Sisi hatuna maneno mengi.
Tunamtafuta nani huyu nani?
Daudi.
Ah, ndo mnamtafuta na tochi.
Mdomo hivi.
Watu wana kafanyaje?
Daudi katoroka hapa kijiji. Alafu wewe waga unatembega tembega naye sana wewe.
Kwa hiyo kila sehemu natembea naye. Hatujamuona.
Basi mkipata taarifa zake mtuletee ofisini.
Ofisini?
Tena nyinyi mna ofisi.
Ofisi chini yangu. Na mabuti yao, mabuti ya kulimia.
Hebu achana nao.
Shoga yangu. Kwanza mimi nimekaa tu hivi na nakwambia na nani na Daudi. Mara kidogo nasikia Mama Juma. Kasikia nakwambia mimi kilichoendelea kwa kweli sikujua. Nilifukuzwa. Mimi cha kusaidia nikamfuata nani? Tony. Nataka nisaidie tu ndugu yako.
Tony ana roho mbaya.
Hey, umeona?
Tony ana roho mbaya.
Sasa
Sana sana huyo Tony jamani. Ana roho mbaya. Yaani yule ana roho mbaya yule.
Na yale marasi yake kama mikia pepe na yaani
Kia Mungu ana roho.
Babake Daudi mambo. Jamani waga mzuri.
Ana roho nzuri huyo.
Nzuri wapi tushasikiwa hapa. Jasi kutupigwa hapa
Cha kufanya shoga yangu. Mimi kwa kweli siwezi kuacha. Maana nikiwacha kwa mtanisema kwa hiyo kufanya shoga yangu.
Na kweli
kutoka tumekosa. Kila mtu huko amkeni. Kwenu huku huku pieni kila msambaeni.
Bana lakini
Nyie bana amkeni bana, mimi siwezi kuacha kwa mtanisema.
Wewe nawe hujiamini kusema lazima. Una ukisema wewe naye.
Bana.
Oya Mbulu, kuna hivyo?
Vitu nimemaliza.
Ah, nipe basi kikali. Oya. Nasikia Daudi amepotea.
Amepotea?
Sinasikia ametoroka.
Ameenda.
Sinasikia ametoroka sijui.
Unaleta mada ambazo sijui, kwanza hizo taarifa zenyewe ndo nazipata kwako.
Kuona wewe hujui Daudi alipo? Sijui. Wazingua.
Oya babu, kuna vocha? Sasa vocha nimemaliza.
Fresh hamna noma.
Haya,
poa poa.
Ase. Mlikuwa mnamzungumzia Daudi hapa mtaani?
Daudi huyo hapa mtaani ametoroka.
Ametoroka?
Eh, Daudi ametoroka. Oya Mbulu, baadaye.
Sawa.
Shoga, kumbe nilioga shamba leo.
Kwani hujui au unaniuliza kwa sani?
Nilikuwa najua wapi. Hebu tukae kwanza hapo shoga. Mbona bado umenunia? Maana wewe naye
Ulipokuja kunichamba ilikuwaje?
Ah bwana, mimi sijakuchamba, nimekuambia. Unajua si marafiki gombana kawaida. Tunagombanaga mara ngapi? Sasa unajua nini? Bora hata nimekuona shoga yangu. Hapa nilipo hapa. Unavyoniona hivi, Mwajuma na mimba.
Mimba? Mimba ya nani?
Itakuwa nani zaidi ya wewe Daudi?
Toba.
Yaani sielewi hata nafanyaje.
Daudi, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi mjamzito.
Sasa unanihusu nini?
Inakuhusu nini? Wewe si ndo mhusika?
Ni mhusika?
Nadhani umenisikia na umenielewa.
Asha, unaibaje mimba wakati unajua ni mpenzi wa kakaangu?
Kakako analijua hilo?
Hamna. Yaani hapa mtu anayejua siri ya kwanza ndo wewe nimekwambia. Yeye hajui chochote.
Hivi ujue kakako akijua anaweza kukata hata masikio nakwambia.
Yaani nimekusha sijui tena nafanya nini. Hapa cha kufanya shoga yangu, hebu kaa tu ujue utanisaidiaje juu ya hili. Maana mimi sina. Hapa ngoja tu nikichelewa. Mbona ninaro? Unamjua alivyo. Acha mimi niende nichote. Naomba tu ukae tu shoga yangu unistiri kwa ile. Tujue tunafanya nini.
Aya.
Haya mami. Asa ile maji mimi nachotaje?
Bwana na wewe angalia jinsi ya kuchota.
Kwenye majani hamna bana, hebu nitafutie basi.
We angalia ipo.
Unataka nidumbukie kwenye sifikii.
Shikamoo.
Shikamoo.
Matatizo gani?
Sisi ni wagambo.
Asijue kama nyinyi mgambo ni nani?
Ni sawa, lakini tumetumwa na serikali tuje kumtafuta Daudi.
Daudi? Hivi nyewe mmesikia Daudi anakaa hapa?
Usije ukasababisha tuzindue vita ya tatu.
Alafu siku zile mlitupiga na mwenzio, msizani kama tulikuwa tunashindwa kuwapiga. Sisi tunaweza kuwapiga, tungewapiga siku zile.
Alafu kingine, hatujaje
Wewe unajua mimi ni nani?
Unataka kufokea serikali?
takufokea serikali.
Unataka kufokea serikali?
Kwenyewe namtaka Daudi. Nisubiri niletee Daudi.
Tena kama utashindwa kumshika vizuri tuambie tuje bwana.
Afande, obvious, obvious.
Hii inaitwa research.
Amlete Daudi tu.
Huyu ni Daudi huyu.
Wewe. Hivi Mwajuma atakuwa kijiweni kwake?
Eh, yuko kijiweni, kwani vipi?
Wewe umemsuka vibaya hata hajapendeza, umemboranga.
Hapo nisuka leo mimi hata sielewi.
Makubwa ndio anakutia kinyaa.
Mama anatema.
Nashangaa. Makubwa.
Unajua nini? Yaani hapa hata sijielewi.
Kwa nini?
Yaani kama leo usiku kucha nimetapika.
Makubwa.
Yaani sijielewi, nachoka na hapa yenyewe tu na force kusuka. Yaani nahisi hata sijui na mimba. Yaani mimi nahisi na mimba kabisa. Mbona muongee kitu? Yaani kweli mimi nahisi na mimba. Nashindwa hata nifanyaje.
Mwajuma, wewe una mimba.
Wewe Roshi naye, kwa hiyo hujasikia.
Kwa hiyo una mimba.
Kwa hiyo hujaelewa bado au? Hey, yale mambo ya mnadani ndio yamezaa matunda. Twende shogangu. Haya mengine tuachie ka.
Sina kuuliza. Hiyo mimba ni ya nani? Sinaongea na wewe mpuzi, hiyo mimba ya nani? Twende nyumbani. Twende nyumbani. Navyoongea na maoni sikio mpuzi, twende nyumbani.
Wewe acha tu Daudi. Nahisi mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Mtembee huko. Yaani huoni hata aibu. Hivi kweli mdogo wangu wewe? Hivi unathubutu kwenda kubeba mimba ya mtu ambaye haeleweki? Hivi wewe unamjua Daudi kushinda mimi? Eh? Eti Daudi unamjua kuliko mimi? Kwa taarifa yako, Daudi katika hichi kijiji ni malaya tu. Hana chochote. Hakuna cha kufanya kazi na Wachina wala wazungu. Leo imeenda kubeba mimba ya Daudi. Sawa basi, angekuwa hata mtu mwingine, unaweza kusema at least tunaweza tukakaa chini tuongee, tuzungumze, tuyamalize. Lakini sio kwa Daudi. Kiukweli mdogo wangu umenitia aibu sana. Na swali ambalo nabaki nalo katika kichwa changu, sura yangu mimi nitaiweka wapi? Nilikutegemea, nikakupenda, lakini wewe hujataka kuonyesha mapenzi kwangu mimi nikiwa kama kaka yako. Ulichokipanda ndicho unachokivuna. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Toka, naweza kuja kukupasua sasa hivi.
Halo,
Mke wangu.
Niambie mama. Habari zenu?
Salama tu mume wangu, vipi wewe?
Safi.
Niambie. Kwema tu, sijui huko.
Huku si kwema hata kidogo.
Kuna nini tena mume wangu?
Mimi nadhani ungekuja tuongelee huko nyumbani.
Sasa mbona unanitisha? Kuna nini?
Mke wangu, huwezi kuamini Mwajuma ametutia aibu katika hichi kijiji.
Mwajuma amekutia aibu?
Ndio.
Kafanya nini?
Mwajuma ni mjamzito.
Mwajuma ni mjamzito?
Ndio. Fanya hivi hivi. Mimba ni ya nani au basi ndio. Tutakuja mwenyewe, nitafanya hii matuje tuje tuongelee.
Basi sawa, ungefanya haraka.
Basi sawa mume wangu.
Okay.
Daudi, na ujauzito wako.
Asha, unabebaje mimba yangu wakati unajua wewe ni mpenzi wa kakaangu?
Daudi.
Na.
Mbona kaa haupo hapa? Kuna tatizo?
Hamna. Nilikuwa nafikiria namna ya kulea mimba yetu. Si unajua tena.
Basi. Nimepigiwa simu na Roshi. Ananiambia Mwajuma ni mjamzito.
Mwajuma mjamzito?
Mbona kaa unashtuka? Kuna tatizo?
Hamna, nimeuliza tu.
Basi sawa. Niko ndani.
Sometimes ninabaki na complain juu ya uzuri wako wewe. Sijui umenichanganya koke kwenye mapenzi yako wewe, mana sijielewi. Hey, hey, hey. Nikupeleke kwa daddy and mami baby na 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 na. Give me shaka shaka baby sanko.
Alafu Daudi, ujue nimejitahidi sana kutafuta. Yaani mpaka nimekupata hata siamini. Alafu Daudi, yaani unajua hapa wanawake hapa kijijini wengi ni waongo. Hey, yaani wale wote wana mpango wa kudanganya. Mimi peke yangu ndio ninayekupenda kwa dhati. Kuna hichi kidede hapa hivi kimekudondokea sijui. Kwa ndo hivyo bana Daudi. Sasa sijui wewe mwenzangu.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina.
Basi hamna shida.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Kwani tusiende wote?
Twende.
Mama Daudi, nachotaka kujua ni mwafaka juu ya Daudi pamoja na mdogo wangu.
Sasa unaniuliza mimi mwafaka, kila siku nishakwambia kwamba Daudi mimi nitakaa naye. Na wewe pia kaa naye huyo mdogo wako. Wewe umkanye wa kwako na mimi wa kwangu nimkanye. Mbona hutaki kuelewa kila siku tunalumbana?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja Mama Daudi. Ni bora alivyokuwa anatembea naye, naweza nikasema sawa, lakini sio kwa hichi alichokifanya Daudi. Daudi kweli wakunivua mimi nguo?
Daudi siku hizi anavua nguo? Hakuvua nguo wewe? Imekuwaje Daudi anavua nguo siku hizi watu?
Na taarifa njema kwako, ila kwangu ni mbaya. Mwajuma ana mimba na hiyo mimba ni ya Daudi. Furahia, maana hiyo ndio habari njema kwako na habari mbaya kwangu.
Lakini nilikuwa naona tukae tu yaongee. Haya mambo yamefikia kwa kweli sehemu ni nzito. Kama imekuwa tena hivyo, mimi nilikuwa naona kwamba tukae tuyaongee au tutakuja tukae ili tuyaongee sasa.
Kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini toka mwanzo ulikuwa unipokee? Kila nikija sasa nisikilize. Kisha mwagika maji siku zote huwa hayazoleki Mama Daudi. Hapa nikitoka sitakaa nikanyage tena. Ila nachokifanya hizi habari tutakutana kwa mwenyekiti, na baada ya kwa mwenyekiti tutakutana kituoni. Asante.
Oa. Niambie sasa. Shida nini mzee?
Aisee, mwanangu Daudi kazingua kichizi yani.
Kazi kwa nini tena?
Yaani huwezi kuamini akampa dogo mimba mwanangu. Yaani sasa hivi
Wewe hatari mwanangu.
ila nini? Fresh mwanangu, wewe fanya hivi. Hakikisha popote utakapomuona niambie.
Hayo shida ya mambo ya kiwake lazima tufanye hivi.
Alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Hamna noma mwanangu, sawa?
Fanya hivyo mwanangu.
Uhakika mwanangu.
Barida mwanangu.
Isha leo tumkomeshe kabisa.
Fresh mwanangu.
Hamna noma mwanangu.
Maana nipo hapo nyuma kwenu, nakaribia kufika nyumbani. Nakuja kukuchukua tuondoke tena nyumbani.
Upo nyuma kwetu?
Ndio.
Lakini mume wangu, mimi silikuwa ninatakiwa kuja mwenyewe. Mbona umefanya ghafla namna hiyo? Kuna nini?
Nimeamua kupanga kwa sababu nazidi kuchanganyikiwa. Pia ujauzito wa Mwajuma ni wa Daudi, ila nilishindwa kukuambia toka mwanzo.
Ujauzito wa Mwajuma ni wa Daudi?
Ndio, ni wa Daudi.
Daudi yupi?
Daudi mtoto wangu.
Mungu, Daudi. Daudi. Daudi, Daudi. Kwa nini Daudi umeamua kunidanganya? Umeniambia umefukuzwa kijijini kwa ajili sijui una mashamba, una maduka, una mali. Nimekuja kukuhifadhi nyumbani kwetu Daudi. Leo
Mama wazi.
Daudi, nisikilize nikwambie kitu kimoja, naomba utoke.
Lakini mama
Daudi, naomba ufanye nini utoke? Daudi, naomba utoke. Daudi, naomba utoke. Nimeshakwambia hivi, naomba utoke. Daudi, naomba utoke nje.
lakini wazi tuna
Toka nje. Kumbuka ushaniletea matatizo. Tayari mimi ni mjamzito, tena nina mimba yako. Alafu ninavyoongea na wewe mume wangu anakuja. Daudi, naomba utoke nje. Isitoshe labda sijui ndio yeye anapiga. Daudi, naomba uondoke. Naomba uondoke Daudi. Toka.
uko serious?
Toka. Daudi, nimekwambiaje? Naomba uondoke. Hunielewi au ni kwamba hunisikii?
Lakini wazi tungeongea.
Wewe beba mizigo yako, ondoka. Ukoje wewe? Sijui ni mtu wa design gani wewe. Nimekuhifadhi, nimekuchukulia, yani ondoka. Ondoka na virago vyako, unageuka geuka nini wewe? Umesahau nini huku ndani? Nipige na lako. Ondoka! Unakishangaa shangaa nini? Unageuka geuka nini? Nimekwambiaje? Ondoka. Hunielewi au? Karibu mume wangu. Karibu.
Daudi yupo huko.
Daudi? Sijui.
Mke wangu. Hata unavyoongea inaonyesha kabisa jinsi gani unavyonidanganya.
Amna bana mume wangu. Daudi hayupo, mimi niko mimi na mdogo wangu tu wawili. Kweli. Karibu ndani.
Sawa. Naomba nipokee. Mwenye hivyo viatu yuko wapi?
Mimi sijui, wewe si ndio umeniambia nikupokee.
Mwenye hivyo viatu yuko wapi?
Mume wangu mimi sijui, wewe ndo.
Huyu sio Daudi huyu? Eh?
Ni Daudi.
Madaudi. Madaudi. Tony. Naomba uniambie mamako yuko wapi?
Wangu hayupo. Daudi, ulikuwepo wapi?
Kwa hiyo leo unakuja unaambia kwamba mamako hayupo. Naomba uniitie mamako.
Ulipokuwa unapiga kelele, angekuwepo ndani ameshatoka.
Okay. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mdogo wako huyu hapa, nyie mlimkosa mkasema kwamba amepotea. Lakini nimemleta.
Nashukuru kwa hilo kumleta mdogo wangu mpaka nyumbani.
Okay. Nashukuru kwa hilo. Kingine, nataka nikawaletee mzigo wenu hapa, mje muulelee hapa.
Mzigo gani?
Hujui ni mzigo gani? Hujui alichokifanya mdogo wako kwa mdogo wangu mimi? Amempa Mwajuma mimba.
Mwajuma ana mimba ya Daudi? Na vipi kuhusu Amina na Asha? Si wana mimba ya Daudi na wenyewe?
Asha gani?
Asha huyu mtoto wa mzee Sasia. Na yeye na mimba ya Daudi?
Daudi. Kwa hiyo umeamua kutembea na shemeji yako?
Una tatizo gani wewe?
Daudi ni kiboko.
Eh? Na kuna tatizo gani? Sinaongea na wewe.
Hapana Mungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia naona mimba?
Roshi, huyu ni mke wako, unaambia maneno gani sasa hayo? Zaidi maswali gani?
Usiniingilie katika mahusiano yangu. Kumbuka huyu ni mke wangu na nina muda mrefu sana sijaonana naye. Na alikuwepo na huyu bwege.
Ndugu yangu, kama huyu umemkuta kwa Daudi, imeisha hiyo ndugu yangu. Yaani sikushauri. Oho.
Naomba uondoke. Naomba uondoke nikute nyumbani. Nadhani na huu ndio utakuwa mwanzo na mwisho wa mahusiano yangu mimi na wewe. Tony, nenda kumleta Mwajuma.
Roshi, nipe dakika 5 na muongezi na wewe. Daudi, nenda kakae ndani, alafu uje unieleze yote.
Na mimi nataka deni langu. Uniwe Daudi, nataka deni langu.
Ndo hapa.
Kwa hiyo ndio mnakutania hapa. Una uhakika?
Eh.
Sasa nisikilize. Ili tuende sawa, fanya anachokitaka. Mpigie Daudi simu. Umwambie kwamba uko hapa na aje muonane. La sivyo nitakupasua nikutoe ubongo sasa hivi. Sio, unanielewa?
Sawa.
Na mpigie.
Halo. Mambo. Sasa Daudi nilikuwa naomba uje hapa tunapokutanaga siku zote. Kuna kitu nataka nikwambie. Ah. Hapo wawahi. Ah. Anakuja.
Naondoka. Pitia huku. Kidume. Kidume wa kijiji hichi.
Lakini tushamaliza Roshi.
Uliyamaliza na nani? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Mimi sikumaliza. Ukaona haitoshi kuwa na mdogo wangu, kaamua kutoka na mke wangu. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Tuachane na yote. Nataka nikupe funzo, nikueleweshe dunia inaendaje.
Roshi, kwani tufikie huko? Roshi.
Hii ni kwa ajili ya mdogo wangu na hii ni kwa ajili ya mke wangu kipenzi.
Action. Sasa mwanangu Roshi anakupigaje?
Nini? Okay, ya mwisho.
Oya mwanangu.
Kwenye kikosi chetu hichi akipigwa mmoja ni sawa sawa tumepigwa wote. Bro, wewe umepigwa pua? Ni sawa sawa.
Nimetoka kijini kwako nimekukosa. Ugomvi wangu mimi kati ya wewe na mimi.
Ugomvi wako, ugomvi wangu mimi na wewe, ugomvi wangu.
Kati. Anatabasamu sana, tabasamu.
Wewe ni Mungu. Hivyo unawashwa eh?
Mimi nimecheka.
Na Daudi mnaweza mkawa shemeji zangu.
Yeah. Kwa sababu gani?
Mdogo wangu na mdogo wako wa kike wana date. Naomba turudie nini?
Usije ukafanya tuzindue tena vita ya tatu. Unataka kufokea serikali? Nataka kufokea serikali? Unataka kufokea serikali?
Unataka Daudi?
Tumekuja kumtafuta Daudi.
Daudi?
Ndio.
Kwenye mmesikia mwanangu hawa watu vizuri. Ah, kucheza nao watu mwanangu.
Kaza kaza.
Kaza.
Subirini muone.
Hili ndo nini?
Hili ndo eneo la tukio ambalo leo Daudi atakuja kupigwa. Kwa kama mwamini subirini muone. Twende.
Ah, twende. Unakuja nini?
Nakuja naye hapo kwenye uwanja wa tukio.
Anapatikana.
Mwanangu mbe alishika mkono mimi. Mnampa idea kinga mwanangu mimi nichukue mkono mimi.
Hiyo behind tamu. Hiyo behind tamu sana. Umeona hiyo behind the scene ni hatari hiyo. Wa, hivi vitu vinataka moyo sana.
Gani huyu?
Sikiliza mbuzi.
No.
Wapo, yani ningeipiga mpaka ubasti na wewe.
Hapa ni karibu, hapa ni mbali. Okay, njoo. Shika.
Usiriambue.
Hapo
Kaza mata ya riambue.
Njoo shika tu hapa moja kwa moja. Okay, twende. Action.
Ngoja kwanza action vipi? Yaani unakuja kunishtukiza hapo. Kama siku ile unanishtukiza eti action alafu nakula nyama. Nisikilize wewe mpuzi. Hii kwa ajili ya mdogo wangu.
Ya mwisho legea afu dondoka. Okay, twende action.
Na hii ni kwa ajili ya mtoto wangu kipenzi.
Ah, no. Usi
Na hii ni kwa ajili ya mke wangu kipenzi.
Mwambiaje wewe na familia yako mtajua nini cha kufanya.
Sikiza nikwambia, wapuuzi wapuuzi bongo. Lione, lione nani suruali yake nani fupi kama pensi. Tena wewe.
Stand by serious action.